Karibu mpenzi mtazamaji wa SUA TV katika mfululizo wa vipindi vyetu ambapo tunaangalia matumizi ya bioteknolojia mbalimbali ambazo zimekuwa na tija katika basi uboreshaji wa sekta ya mifugo na taifa kwa ujumla. Uko nami mtangazaji wako Farida Mkongwe. Pamoja nami basi kwa siku ya leo nipo na Dr. Charles Moses Limo. Yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, kutoka idara ya sayansi ya viumbe hai iliyopo katika ndaki ya Solomon Mahlangu ya sayansi na elimu. Karibu sana dokta katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana dada Farida.
Haya, baada ya kumtambulisha basi dokta katika kipindi hiki ambaye ndiye mzungumzaji wa leo kuhusiana na swala hili la bioteknolojia. Dokta, nirudi kwako. Leo tunazungumzia matumizi ya bioteknolojia katika uboreshaji wa lishe. Sasa tunapozungumzia kwanza teknolojia hii, tunazungumzia nini? Au haya matumizi ya bioteknolojia hizi zipo za aina ngapi? Tuanzie hapo kwanza.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kuelezea aina mbalimbali za kibayoteknolojia katika kuboresha lishe ya mifugo. Napenda kutoa maelezo ya njia kuu nne ambazo zinatumika zaidi katika maboresho ya lishe. Kwanza kabisa ni uboreshaji au utengenezaji wa vimeng'enyo ambavyo vinasaidia kuongeza ufanisi wa umeng'enyeshaji wa chakula, ambavyo kwa kuongeza uharaka, lakini vile vile kuongeza ufanisi. Kama ilikuwa uwezo wa mnyama anameng'enya kwa 50%, basi ataweza kumeng'enya kwa 90% na kuendelea. Na njia nyingine ni kwa kuongeza idadi ya vijidudu ambavyo vinahitajika mwilini au tumboni. Hii inatokea kwa kutengeneza chakula maalum ili kuongeza idadi ya wale wadudu ambao ni muhimu kwa umeng'enyeshaji wa chakula, hasa kwa hawa wanyama ambao wanacheua. Kwa hiyo kuna special fiber diet au chakula maalum, wakipewa hawa wanyama basi ile idadi ya wale vijidudu inaongezeka na hivyo kuenda kuongezea ufanisi katika kumeng'enya chakula. Au ingine wanatengeneza hawa kabisa bakteria, afu mnyama anapewa, afu wale wanaenda kwa wingi tumboni na kuongeza ufanisi. Lakini njia nyingine kuu ni tunasema uhandisi jeni wa hivi vyakula, hivi lishe. Kwa mfano majani. Unaweza ikatumika hii njia kuweza kutengeneza aina ya majani ambayo inahitajika, ikaweza kuzaa kwa wingi ama ikaongeza ufanisi katika kumeng'enya. Na njia ya mwisho ambayo napenda kuitaja kwa siku hii ya leo ni uhandisi jeni wa hawa vijidudu ambao wanasaidia katika kumeng'enya chakula.
Asante, tunakushukuru dokta kwa kututajia hizo njia za kibioteknolojia ambazo zinatumika katika kuboresha lishe. Sasa umezitaja nyingi, lakini kwa leo basi tunazungumzia mojawapo kati ya hizo. Kuna hiyo moja hiyo ya matumizi ya kinyesi cha kuku katika kuboresha upatikanaji wa lishe. Tunapoizungumzia njia hii tunazungumzia kitu gani hasa?
Aha. Sasa hii ni moja ya kati ya hizi tumezitaja, ni kwa kutumia hawa vijidudu ambao vipo kwenye kinyesi cha kuku katika kuongeza ufanisi au upatikanaji wa chakula kutoka kwenye rasilimali ya vyakula ambavyo kama tungempa bila kutumia hii teknolojia, basi mnyama asingeweza kupata vile virutubisho ambavyo vipo kwenye hivyo vyakula. Kwa mfano kama hii ambayo tungependa kuzungumzia leo ni namna ya upatikanaji wa lishe katika mabua ambayo baada ya kutumika mashambani, baada ya mavuno mashambani, mara nyingi tunatumia, wakulima wanachukua kama ni takataka, wanachoma moto au wanayaacha tu mashambani. Lakini mabua ya mahindi, mabua ya mpunga, mabua ya ngano na kadhalika yanaweza yakatumika kwa ufanisi katika kuwezesha kupatikanaji wa lishe kwa mifugo.
Hizo njia ulizozitaja. Sawa, sasa pamoja na maelekezo yako hayo uliyotoa au maelezo yako kuhusiana na hii njia ya matumizi ya kinyesi katika kuboresha upatikanaji wa lishe kwenye mabua, Na yale mabua umesema baada ya kuwa yamevunwa ndo kwamba mkulima au mfugaji anaweza akayatumia kwa njia hiyo.
Sasa nini faida za matumizi ya hayo mabua au matumizi ya hicho kinyesi cha kuku?
Yeah. Kwanza kabisa, faida ya kwanza ni upatikanaji wa lishe kwa mifugo. Kwa mfano, kama mnyama angelazimishwa kwa njia yote atumie yale mabua bila kutumia hiyo njia ya kutumia vijidudu ambavyo vinapatikana kwenye kinyesi cha kuku, basi asingeweza kupata, mnyama asingeweza kupata ile lishe. Labda nitakuja kueleza baadaye ni kwa vipi. Lakini pili ni kwamba tumekuwa tukichukulia mabua kama takataka wengi. Wengine wanasafisha shamba, wanachoma moto kwa sababu yanaonekana hayana thamani. Kwa hiyo pili ni kuongeza uthamani wa yale mabua, yani zile virutubisho ambavyo vimekamatwa mule ambavyo haviwezi kupatikana kwa kutumia hiyo njia ya bioteknolojia, tunaweza tukavipata na vikawa vya manufaa kwa mifugo na kuongeza uzalishaji. Lakini vile vile kwenye kile kinyesi cha kuku tunaweza kupata virutubisho vingine ambavyo ni muhimu kwa wanyama, hasa kwa hao ambao wanacheua. Kwa mfano, kuna madini mbalimbali ambayo yanapatikana ambayo ni muhimu kwa hawa mifugo, lakini vile vile kuna protini ambayo inapatikana kwa hiyo mifugo, kwenye hiyo kinyesi kwa ajili ya mifugo, na vile vile kuna aina ya protini ambayo au ya nitrogen ambayo imejificha kwenye kinyesi cha kuku, tunasema uric acid, kwa sababu kuku huwa hakojoi, lakini ile fomu ambayo anaitoa kama takataka ambayo ni uric acid inaweza kuwa ya manufaa kwa wanyama wanaocheua. Kwa wale bakteria wao wanaweza kaitumia ile uric acid kama aina mojawapo ya kuweza upatikanaji wa nitrogen ambayo ni muhimu sana kwa wao ili kuweza kuongeza ufanisi katika kumeng'enya chakula.
Umezungumzia namna ambavyo hiyo shughuli nzima inavyofanyika, lakini hasa ni kitu gani yani kinafanyika katika kuboresha lishe ya mabua na kuweza kupatikana, yani hivyo viini lishe hivyo vinawezaje kupatikana kiurahisi kwa ajili ya wanyama,
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ningependa nianze kuelezea mtiririko mzima na kuweza kuangalia ni namna gani kama walivyoniuliza kwamba vinaweza kupatikana kwa namna gani hivyo vinilishe ambavyo vimejificha kwenye mabua. Kwanza ni kuandaa matumizi ya hayo mabua kwa kuku ili kuweza kutumia kinyesi cha kuku kuweza kusaidia wale bakteria ambao wako kwenye kinyesi cha kuku waweze kuchakata hizo mabua na kuweza kupatikana hizo lishe. Kwanza tunakatakata, unaweza kukatakata yale mabua kwa panga katika slice ndogo ndogo au kwa mashine kama unayo, ili kuweza kupata vipande vidogo vidogo ambavyo utatandikia kuku. Tutatandikia kuku kwa ajili kama kawaida tunatumia kama matandiko kwenye banda la kuku. Kuku watakaa kwa mstarehe kwenye yale mabua ambayo yamekuwa sliced, yamekuwa yamekatwakatwa, na watapokuwa wanajisaidia, ina maana kinyesi cha kuku kitaweza kukutana na yale mabua, na kile kinyesi sasa kina bakteria au kina vijidudu ambao sasa wao wataweza kuingia ndani ya mabua na kuvunja bondi ngumu ambayo tunasema ni cellulose. Ile bondi yake ni 1 to 6 glycosidic bond, ambayo sasa kama mnyama angekula enzyme zake zisingeweza kuvunja ile bondi, lakini wale bakteria wana uwezo wa kuvunja ile bondi na kuachanisha virutubisho ambavyo vilikuwa vimekamatwa na ile bondi. Hiyo ni namna mojawapo ambayo tunaweza kuitumia hii teknolojia ya kibiolojia ili kuwezesha kuachanisha zile virutubisho ambavyo vimekuwa vimekamatwa kwenye mabua na sasa kuweza kupatikana kwa urahisi kwa mnyama mara baada ya kula.
na inatumia muda gani sasa kutoka kipindi kile ambacho unatandika yale mabua mpaka hiyo lishe, yani hivyo viini lishe vinaweza kupatikana? Ni muda gani hapa katikati ambao unaweza ukatumika na hiyo lishe ikawa iko tayari kabisa kwa chakula cha mifugo?
Asante ndugu mtangazaji.
Kwa utafiti ambao ulifanyika hapa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, ilionekana kuna ufanisi mzuri kama haya mabua yatatandikwa kwa kuku kuanzia wiki 6 mpaka 8. Baada ya hapo imeonekana kwamba tayari wale vijidudu watakuwa wameweza kuvunja vunja zile bond au zile kuachanisha zile vyakula ambavyo vilikuwa vimekamatwa kwenye yale mabua, na baadaye mnyama atapotumia kama lishe ataweza kupata hiyo virutubisho kwa urahisi.
Sawa, labda pale ulisema kwamba kuna vijidudu ambavyo vinapatikana kwenye kinyesi cha kuku. Sasa je, hivyo vijidudu havina athari yoyote kwenye hiyo lishe inayotengenezwa hapo?
Ni kweli kabisa. Kwa mfano kama ni kweli tutapochukua tu matandiko yale baada ya hiyo wiki 6 tukapeleka kumlisha mnyama, kuna uwezekano wa kupata madhara mbalimbali ikiwepo athari ya hao bakteria au vijidudu hivyo ambavyo tumevitumia kama zana ya kuweza kuachanisha chakula ambacho kimekamatwa kwenye mabua. Kwa hiyo njia muhimu ambazo zinafanyika ili kuweza kuondoa athari ya hivyo vijidudu, kwanza ni baada tu ya hizo muda kufika wiki 6, 8 au 9, ni kuchukua yale mabua na kinyesi chake na kwenda kukitandaza, kukikausha. Tunaweza kukausha hata kwa ndani kwa kukitandaza kwenye sehemu ambayo hewa inapita na kutoka, ikawa inaondoa ile unyevu yale matandiko mpaka ikafikia kipindi ile moisture imekwenda chini kabisa, ambapo tunaamini vijidudu hivi vitakuwa vimeweza kufa. Ingine unaweza uka heat, ukaichoma kwenye joto la hadi centigrade 60. Hawa wadudu ambao wanaweza kusababisha madhara watakuwa wamekufa, na haya matandiko yatakuwa yamekauka kiasi cha kuweza kuanza kutumika kama lishe. Lakini njia nyingine muhimu ni kwa wale wafugaji ambao wanatengeneza silage, wanachanganya haya matandiko, molasses na majani mengine. Basi wakati wanatengeneza hii silage, kwa kawaida huwa ile kiwango cha asidi kinashuka mpaka pH 4.7. Kwa kiwango hichi hawa wadudu ambao wanaweza kuleta madhara wanakuwa wametoweka, wamekufa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba kukausha hiki chakula kwa kiwango ambacho hakitaweza kuleta madhara. Na kukazia hilo, ndugu mtangazaji, napenda kueleza kwamba ni muhimu ikawa hadi siku 21 kuendelea. Na hii kwanza itatoa muda mzuri wa kuweza hiki chakula kukauka au kuchakata kwa njia nyingine yoyote kama silage ama kukausha kwa joto. Lakini kuna madhara mengine ambayo tunaweza kuyaepuka, ni kwamba kama ni mabaki ya madawa, mara nyingi tunashauriwa kwamba mnyama kama ng'ombe asichinjwe au maziwa yake yasitumike kama alitumia dawa kwa ndani ya siku 21. Vile vile kama kuku hao walikuwa wanalishwa madawa au vyakula vyao vina madawa, madhara hayo pia yataweza kutoweka ndani ya huo muda. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia muda wa ndani ya siku 21 ndio viweze kutumika, kwani madhara ambayo yanaweza kutokana na madawa yatakuwa yametoweka. Kwa hiyo hiyo ni la kuzingatia, ndugu mtangazaji.
Sawa, pamoja na hayo uliyoyataja, lakini kuna mambo mengine yapi ya kuzingatia katika matumizi ya kinyesi cha kuku na mabua kwa mifugo?
Asante ndugu mtangazaji. La kwanza ni hilo kama tulichotoka kuongezea kwamba tuhakikishe imekaa siku 21 ama zaidi ili kuondoa athari za madawa ambayo yanaweza yakawa kama kuku alikuwa ametumia yakaweza kudhuru mnyama au binadamu kama mazao ya nyama au maziwa. Lakini mengine ni kuhakikisha kwamba hiki chakula kinakuwa kimekauka vya kutosha ili kutokuruhusu vijidudu vingine vikaweza kubakia Kumdhuru mnyama. Lakini kingine ni kuangalia namna bora ya matumizi kwa hawa ng'ombe. Nasema kwamba kama tutaongeza vitamini A ambazo zinaweza kupatikana madukani, itaongeza ufanisi zaidi kwa matumizi ya ziada kwa ng'ombe. Na kwa sababu wanasema kwamba ingawa inachangia upatikanaji wa calcium na phosphorus, lakini upatikanaji wake kwenda kwa mnyama ni mgumu. Kwa hiyo kwa wanyama, kwa watu ambao wanafuga ng'ombe wanaozaa, waliokaribia kuzaa, ambao wanatarajia kutoa maziwa mengi, kuna aina ya breeds ambazo zinatoa maziwa mengi kama Friesian, Ayrshire, Jersey. Hawa ng'ombe wanatumia calcium nyingi sana kutengeneza maziwa. Sasa kama haitapatikana vizuri kwenye lishe, basi huyu mnyama anaweza akapata madhara wakati wa kujifungua. Kwa hiyo cha msingi pia vile vile ni kuhakikisha wakati tunatengeneza supplement au tunatengeneza chakula cha ziada, ni kuongeza pia calcium kwenye hiki chakula ambayo ni chokaa tu. Ni muhimu kuongeza hii calcium ili iweze ku supply calcium ya kutosha, hata kama mnyama atajifungua na bado anapewa hiki chakula kiweze kuhakiki upatikanaji wa haya madini ambayo hayataweza kumletea madhara mnyama ambaye atakuwa anajifungua.
Teknolojia hii sasa ina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba au ina mchango gani katika kuendeleza sekta ya kilimo na mifugo?
Kwa kweli ina nafasi muhimu kwa kuwa sasa hivi ulaji wa nyama unaongezeka, ulaji wa mazao ya mifugo unaongezeka, maziwa, nyama, mayai, uelewa umeongezeka na ulaji umeongezeka. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwa wafugaji katika kulisha, na sio tu kulisha, kulisha pia ni moja ya gharama kwa mfugaji, moja ya chanzo kikubwa cha gharama kwa mfugaji. Kwa hiyo kama atatumia njia hii, kwanza atapunguza gharama ya chakula, lakini vile vile ataongeza ufanisi wa lishe kwa mifugo yake ambayo itamletea tija kwenye kuongeza uzalishaji wa maziwa na nyama na kadhalika.
Dokta, pamoja na maelezo haya uliyoyatoa kuhusu matumizi haya ya bioteknolojia ambayo yanaonyesha kabisa yana tija kwa taifa na kwa wananchi kwa ujumla, lakini bado watu wengi wamekuwa wakihofia kuhusiana na matumizi ya hizi bioteknolojia. Wao wakidhani, mtu akisikia tu, mwingine akisikia bioteknolojia kwa sababu ya kutokuelewa labda faida zake ni nini, basi anachukulia tu kwamba bioteknolojia moja kwa moja ni kitu ambacho chenye madhara au kina athari. Labda hilo wewe unalizungumziaje ukizingatia kwamba elimu ambayo umetoa leo ni inahusiana na matumizi ya bioteknolojia? Sasa hilo unalizungumziaje kwa wananchi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli katika changamoto kubwa ambayo tunaulizwa kwa wananchi pamoja na wafugaji, au hofu kubwa ya kuweza kuchukua hii teknolojia na kuweza kufanyia kuboresha lishe na mifugo, ni wakishasikia matumizi ya bioteknolojia wanahusisha na madhara. Ni kweli yapo njia mbalimbali ambazo ni za kibioteknolojia, kama zitatumiwa bila kuwa na umakini wa kutosha, zinaweza zikaleta madhara. Ingalau nchi yetu bado ina utaratibu mzuri wa kuweza kufuatilia aina hizi za bioteknolojia ambazo tunasema ni uhandisi jeni, kuanzia pointi ya kwanza mpaka inapoingia kwa mlaji bila kuleta madhara. Na wengi sana wakisikia tu bioteknolojia wanauanisha na uhandisi jeni, ingalau uhandisi jeni ni moja ya tool ya bioteknolojia. Lakini zipo njia nyingi za bioteknolojia kama hii ambayo tumeongea leo ambazo hazina madhara kabisa, kwa sababu hii tu ni njia ya kuweza kutumia hawa vijidudu ambao vinapatikana kwa njia ya asili, na tukatumia njia ya asili bila kufanya mabadiliko yoyote ya kiteknolojia au ya kimaumbile kwa ya kijenetiki ambayo tunaweza tukasema baadaye inaweza ikaleta madhara kama haitachukuliwa kwa umakini ambao unahitajika. Kwa hiyo napenda kuwasihi ndugu watazamaji, wakiwepo watumiaji, walaji pamoja na wafugaji kwamba njia nyingi tu za bioteknolojia hazina madhara, na kama hii tuliongea leo ni kwamba kama hazitahusisha kubadilisha maumbile ya kijenetiki au kwa namna nyingine ya mnyama au vijidudu vinavyotumika kwenye kufanya maboresho yoyote, haitakuwa na madhara yoyote. Kwa mfano hii njia ambayo tumeelezea leo ni kwamba tumetumia vyanzo vya asili vyote ambavyo havijakuwa na mabadiliko au ubadilishaji wa maumbile au ya kijenetiki kwa njia yote maabara, ambayo tunaweza kusema labda yanaweza yakaleta madhara. Njia hii ni ya asili na haina madhara yoyote, na napenda kuwashauri wafugaji watumie njia hii na hata walaji wasiogope mazao yanayotokana na njia hii, kwani hayana matatizo yoyote ya katika ubora wa lile zao, weza kama ni nyama au maziwa, hayana matatizo yoyote, na wahakikishia hilo.
Sa wakati dokta, wakati tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, umezielezea tu ama umeelezea hii njia ya kibaiteknolojia ambayo ni matumizi ya kinyesi cha kuku katika kuboresha upatikanaji wa lishe kwenye mabua.
Ndio.
Sasa kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba teknolojia hii inawafikia wakulima?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ni moja ya changamoto, lakini ni fursa. Kwanza napenda kuambia wafugaji na wananchi kwamba hii ni fursa ya kuweza kutumia teknolojia hii katika kuboresha lishe ya mifugo na kuweza kutumia mabua kama chanzo muhimu cha lishe kwa mifugo. Na njia ambayo tunafikiria ambayo labda itawezesha wananchi mbalimbali kuweza kupata teknolojia hii, kwanza ni kuandaa kozi fupi ambazo wataweza kuzifanya na kujionea ili kuweza kujifunza teknolojia hii na kuweza kuitumia mashambani kwao. Lakini pili, kuweza kuwafikia huko walipo, labda kupata miradi midogo ambayo itaweza kufikia sehemu mbalimbali ambapo wakulima wafugaji wa kuku na wafugaji wa ng'ombe wanapatikana, ili kuweza kuwafundisha njia hii ya kuweza kutumia hizi rasilimali za mabua katika kuongeza lishe na kuboresha lishe na kuboresha sekta hii ya mifugo. Lakini njia nyingine ni kama kuandaa vipindi ambavyo vitaonyesha namna nzima ya kuweza matumizi ya mabua haya kwa kuku mpaka ulishaji. Hii wakiona wakulima itakuwa ni moja ya nyenzo muhimu kwao kujifunza. Na nyingine mbalimbali kutembelea ambayo mashamba ya mfano, utaweza kutengeneza mashamba ya mfano kwa wanaotumia lishe hii. Nafikiri ili kuweza teknolojia, kwa sababu ni ngeni, ili kuweza wananchi wakajifunza na kujifunza kwa haraka na kuweza kunufaika nayo, ni kutumia njia mbalimbali ambazo zitaweza kunufaisha, ikiwepo pia maonyesho ya wakulima ambayo tunayafanya kila mwaka.
Kwa ushauri, nini sasa wito wako ama ushauri wako kwa wakulima kuhusiana na matumizi ya hizi bioteknolojia?
Ushauri wangu hasa kwa wakulima wengi ambao sasa hivi wakisikia tu neno bioteknolojia wanakimbia. Hata walaji wengi tu wakisikia neno bioteknolojia wanakimbia. Napenda kuwaasa au kuwashauri wakulima pamoja na wananchi wote kwa ujumla kwamba wapende kuamini wataalamu wao, hasa pia waliopo Chuo Kikuu cha Kilimo cha hapa cha Sokoine cha hapa Morogoro, kwamba kama tafiti zimefanyika hapa, ina maana zitakuwa zimeangaliwa kwa ubora wa mwananchi na wa wanyama, huwa tunazingatia ndio kitu cha kwanza. Lakini pia neno bioteknolojia wasilichukulie kwa mtazamo hasi. Bioteknolojia ni njia ambazo zimeanza kutumika tangu asili. Unavyoona watu wanatengeneza Mikate, wanachachusha mikate, wanachachusha vitu mbalimbali, wanatumia vijidudu hivi. Kwa hiyo ni kwamba tu sasa hivi hili neno bioteknolojia limekuwa zito masikioni kwa watu na kuoanisha na madhara. Kwa hiyo tupende kujifunza, tujipende kuuliza maswali na tupende kuelewa ili tusihofie na tusiachwe nyuma na teknolojia ambazo zingeweza kutuharakisha katika maendeleo mbalimbali ambayo tunayatarajia katika shughuli zetu za kila siku.
Mtazamaji, mkulima na Mtanzania unayeniangalia kwa sasa, tupende kujifunza, tupende kuamini watafiti kwamba kile wanachokitoa basi kimefanyiwa utafiti, na kamwe watafiti hawawezi wakafanya utafiti ambao hauna faida kwa Watanzania. Kwa hiyo kubwa ambalo anatuhusia hapa dokta ni kwamba tupende kujifunza na tuwaamini basi watafiti wetu kwa kile ambacho wanakuwa wamekifanyia utafiti. Mtazamaji, basi kufikia hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu hiki ambacho tulikuwa tukizungumzia swala zima la matumizi ya kinyesi cha kuku katika kuboresha upatikanaji wa lishe, na hiyo lishe yenyewe ilikuwa inahusisha yale mabua ambayo dokta ameweza kutuelezea vizuri tu ni namna gani yale mabua ukiyachanganya na kinyesi cha kuku inaweza ikapatikana lishe nzuri kwa wanyama wanaocheua, ambao wanyama hao waliwataja ni pamoja na wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na wengine. Dokta, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako, nakushukuru sana kwa kufika katika kipindi chetu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Aya, siku nyingine tutakukaribisha tena kwa ajili ya kuweza kutoa elimu. Tunaamini una vitu vingi, basi tunaomba hivyo vitu ambavyo ama utafiti ambao umeufanya uweze kuweka hadharani ili uweze kuwanufaisha wakulima na Watanzania kwa ujumla.
Bila shaka ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, basi huyo alikuwa ni Dr. Charles Moses Lyimo. Yeye ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, anatokea idara ya sayansi ya viumbe hai iliyopo ndaki ya Solomon Mahlangu ya sayansi ya elimu. Mtangazaji ni mimi Farida Mkongwe, kwa niaba ya mpiga picha Vedasto pamoja na Nikolausi. Asanteni na kwaherini.